Pale ungepigwa shoti pale nyuma ya nguzo pale.
Baba, baba, baba nakupenda. Baba, baba.
Oh, asante sana ambaye unaendelea kutufuatilia. Hiyo hapa inaitwa GeorDavie TV. Mimi ni First Born, mwalimu wa darasa, na nyuma ya kamera niko na Mtumbari yesterday. Kuelekea tarehe 27 safari ndo kama hivi imekwisha kuanza na ni nyeupe ipewe uzito wake, au sio? Tunafahamu tarehe 27 ni siku ile ya kumbukizi miaka 12 ya 99.3 NUFM Radio, na kuna mengi sana ambayo yatatokea siku hiyo. Jambo kubwa pia tutakuwa na MC Pilipili ambaye ni mchekeshaji, bila kusahau Obby Alpha mzee wa bora kushukuru, lakini pia mkurugenzi mkuu wa 99.3 NUFM Radio, nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie atakuwepo siku hiyo. Sasa kwa shilingi 200,000 unapata kuponi na kuwezesha kuingia, lakini pia kwa shilingi 500,000 unapata kuponi ambayo inakuwezesha kuingia. Kwa shilingi 1,000,000 unapata kuponi ambayo inakuwezesha kutimba mjengoni siku hiyo. Oi, mapema sana leo tumekuja kuwachukua wenetu ambao wote tuko tayari kwa ajili ya safari ile ya kuelekea tarehe 27. Tukae hapa kwa sababu leo kuna mengi sana mazuri mno, ni nyeupe sana. Achana na hiyo, kuna hii hapa. Ai. Nyeupe sana. Rafika tu hapa kubwa sana. Dau dada, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Dennis Godfrey.
Huu ndo mzigo wetu au sio? Huu tunapanda nao. Tumejipanga vipi tarehe 27?
Tarehe 27 sio ya kukosa.
Kamera yetu ile pale unawaambia nini?
Naambia watu wote tukusanyike katika kusherehekea miaka 12 ya radio.
Yeah. Bwana fresh, karibu karibu. Oh, tunaendelea kupanda tarehe 27 mjomba. Yeah. Mzigo umekuwa mzito sana. Mzigo umekuwa mzito sana fresh. Lakini pia tunaendelea kuwakusanya wana tarehe 27 ni mchongo mzima, au sio? Yes. 27 kwa Raipana 27.
Namshukuru Allah.
Au sio?
Mwenyezi Mungu ni mkuu.
Unakwenda kama nani?
Mimi najikubali mwenyewe wenyewe.
Yeah.
Baba anatuwezesha.
Yo, kamera ile pale, kamera ile.
Baba anatuwezesha. Hakika baba ni wa kwetu. Na tunamkubali.
Yeah.
Baba mkuu nabii.
Yeah.
Hakika Mungu akuongezee miaka.
Oji, noma sana hizi hapa. Uhakika. Yes. 27 tunaingia, 27 imekuwa kubwa sana. Yeah, mama mambo. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Mariam Morombo.
Mariam, unasikia wapi? Okay, tarehe 27 unaizungumziaje?
Tarehe 27 naizungumzia watu wote tuende kwa furaha, kwa shamra shamra, tukamsapoti baba yetu kutunisha mfuko wa redio, maana kuna baraka, tutabarikiwa, tutafunguliwa.
Yeah.
Maana ni furaha kukaa na mfalme pia Ni baraka kubwa.
Au sio? Tunaelekea 27 tunapanda hapo, sijali. Karibu. Yeah, karibu. 27 27. Mama, habari yako?
Mzuri.
Mama, unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Mamtaki.
Mamtaki, tarehe 27 tumejiandaaje?
Nimejiandaa kikamilifu kabisa kwa kwenda kusherehekea 12 ya redio yetu.
12. Au sio?
Kabisa.
Sasa 27 tunapanda humu tuenzao. Au sio? Yes bana, mchongo 27 27 27 tunaingia mzigoni, au sio? Yeah, wana 27. Oya, kama hivi yani tunaendelea kuendelea kuwakamata watu tunaoelekea tarehe 27. Kwa upande wako tumejipangaje? Tuenzetu hivi yesterday 27, wana tunao ku 27. Inakuaje bro? Tuko njema kabisa. Eh bana, unaitwa nani kwanza?
Naitwa Isa Mohamed.
Isa, tunaijua redio moja inaitwa NYU FM.
Nafahamu.
Asa ile redio bwana inatimiza miaka 12 tarehe 27. Una kipi chochote cha kuzungumza kwa sababu imekuwa ni njema sana, watu kuna mamitonyo mule nini na vitu kama hivyo.
Kuombea tu maisha mazuri, endelee kuendelea kuzidi kutamba tu kila mahali.
Au sio?
Ndugu wangu.
Njema sana eh?
Au sio?
Eh bwana, hizi hapa. Oji. Au sio? Fresh. 27 fresh eh?
Fresh kamili.
Sasa tunaifahamu NYU Radio.
Sana.
Au sio? Tuna lipi la kusema?
Mimi namshukuru Mungu sana, azidi bariki.
Yeah.
Maana ni neema.
Ni neema au sio? Oe bro, chungwa shilingi ngapi?
Chungwa 200 baba.
Chungwa 200. Hebu nimenye moja bana.
Chungwa zimeshamenywa, ziko tayari.
Ah, zimesha menywa hii hapa. Sasa ni ili hapa, ili hapa. Hilo hapo tunakata. Tunasikilizaga radio bro?
Radio wanasikiliza mara moja mara moja.
Kuna radio inaitwa NYU, unaifahamu?
Anaisikiaga.
Unaisikia eh?
Ndio.
Hivi inatimiza ile miaka 12. Oya, shika basi ili hapa moja. Pia unakataa? Ili hapa shika. Shika kipande basi.
Shika hii hapa. Au sio? Redio inatimiza miaka 12 bana, tarehe 27, alafu kuna msanii kama Obby Alpha, MC Pilipili atakuwepo. Hii ni kitu ya kukosa kweli?
Lazima kama utakuwa na muda lazima ufuatilie.
Au sio eh?
Ndio.
Hebu waambie basi wakazi wa Arusha au mchongo ni wa kutokelezea.
Wasikose, lazima wafike. Kama mtu atakuwa na nia na redio anaisikiliza, lazima wafike.
Au sio?
Ndio bana.
Eh bana, noma sana. Inaitwa 99.3. Turudie tena.
99.3.
Nakubali. Mwanangu, machungo yako jizi hapa. Nakubali.
Marhaba.
Unaitwa nani?
Naitwa Naigula.
Tarehe 27 tunaifahamu? Kumbukizi ya miaka 12 ya NYU Radio.
Ndio.
Tumejipanga vipi?
Mungu ni mwema, tunamshukuru Mungu kwamba tumejipanga. Ni lazima tukaisherehekee, maana kweli radio imekuwa yani mtumwa mwaminifu.
Yeah.
Ni siku nyingi baba alianza hivyo hivyo mdogo mdogo mpaka radio imekuwa hai kweli.
Yeah.
Kwa hiyo tunamshukuru baba.
Karibu sana 27 tunaingia humu. Tunaingia humu. Tunaendelea kukusanya abiria bana. Yeah. Oh, 27 tunaingia humu. Hii hapa 27 au sio? Mzee wangu anakuaje?
Tunaenda na hii.
Tuko njema? Tuko njema kabisa.
Festival.
Yeah, festival. Tuko fresh.
Fresh kabisa.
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 Tunazungumziaje tarehe 27 miaka 12 ya NYU Radio?
Itakuwa moto.
Itakuwa moto.
Itakuwa moto, moto, moto.
Yeah.
IM hapo itakuwa moto.
Tunawaambia nini wanaotusikiliza?
Tunawakaribisha na 200,000 zao, 500,000, 1,000,000.
Tuingie ndani. Tunazama ndani.
Sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Matayo Doctor.
Bwana Matayo, hapa tunajishughulisha na issue za bodaboda au sio?
Ishu ya bodaboda, lakini pikipiki nimeipata kupitia neno la kinabii.
Hebu tusogee hivi kidogo, tugeukie hivi kwenye kamera. Hey, hii ilikuwaje kwaje?
Hii bwana, mimi napenda sana kusikiliza kipindi cha baba yetu wa kiroho. Kanisani nishawahi kuja mara moja, lakini vipindi vyote na waga na visikiliza.
Yeah.
Kuna picha fulani imechorwa kule maeneo ya dampo. Sawa. Kwa ile picha nilikuwa nimeenda pale, nilikuwa mida ya asubuhi napiga magoti, bwana baba yetu Mungu wa Jodevi, naomba unipe pikipiki. Kwa nilipambana katika kazi zangu, kweli Mwenyezi Mungu akanijalia nikanunua kupitia maombi ya baba yetu picha ambayo iko dampo.
Yeah. Du, noma sana.
Vibaya sana. Yani namshukuru kwa kweli baba yetu wa kiroho.
Yeah. Okay, tunatimiza miaka 12 ya NYU Radio tarehe 27.
Ndio.
Hiyo ni sherehe. Kuna watu kama kina Obby Alpha, MC Pilipili.
Ndio.
Bana, unaizungumziaje hiyo siku?
Hiyo siku itakuwa ni furaha sana, yani katika upande wangu lazima nitahudhuria.
Au sio?
Hakika.
Wanaotutazama tunawaambia sio ya kukosa, au sio?
Sio ya kukosa hiyo we.
Yeah.
Sio ya kukosa kabisa. Kwa baba yetu sio ya kukosa.
Kipindi gani unapenda kusikiliza?
Yani cha usiku.
Kile cha usiku, mafundisho pale.
Cha usiku mafundisho cha asubuhi saa 2 mpaka saa 4 kuna Jacqueline Kesi.
Yeah. Okay.
Bwana nawapata vizuri.
Bana fresh, tarehe 27 tukutane, au sio? Noma sana. 27 tunazama ndani. Tarehe 27 kumbukize miaka 12 NYU Radio. Tunafahamu?
Ndiyo, hili ni jambo la kufurahisha sana, maana redio imetusaidia wengi sana, kwa maana wengi tumefika Ngurumo hapa kupitia redio.
Yeah.
Kwa hiyo tunashukuru kwa kufikisha hiyo miaka 12 na tumejipanga vyema hiyo tarehe 27.
Ni kipindi gani tunapenda kusikiliza?
Jifunze Neno,
We, kwa nini?
kwa sababu kina mafundisho bora zaidi.
Au sio? Bwana noma hizi hapa. Dada mambo. 27 tunaingia hapo. Unaitwa nani?
Naitwa Doris kutoka Intel. Ndio.
Miaka 12 ya NYU Radio tarehe 27, kwa upande wako tumejipanga vipi?
Kwa kweli nimejipanga vizuri na pia tunao furaha sana, maana redio imekuwa ni mtumwa mwaminifu. Kwa hiyo tuna furaha kuisherekea na kuifurahia hiyo tarehe 27. Kwa hiyo nawakaribisha wanangurumo wote siku hiyo wawe tayari tuifurahie hiyo siku, maana redio tumekuwa ni kitu ndio imekuwa imesababisha wanangurumo tumeweza kuijua zaidi na zaidi na zaidi.
Dada mambo. Unaitwa nani?
Naitwa Diana Mbauda.
Diana unatoka Tarehe 27 miaka 12 ya NYU Radio. Diana, kwa upande wako ikoje?
Nimeiandaa vizuri. Ndio.
Kipindi gani tunasikiliza mno?
Darubini.
Kwa nini Darubini?
Naipenda sana kwa kuwa mtata anachangamsha sana kwenye kile kipindi.
Okay, kwa hiyo tarehe 27 hatukosi.
Hatukosi.
Tunaingia, tunaelekea 27, au sio? Tunakumbushana. Tuna mwenetu Obby Alpha atakuwepo pale. Lakini pia MC Pilipili atakuwepo mule ndani pia.
Bila kusahau mkurugenzi wa 99.3 NYU FM Radio na bi mkuu mwenyewe Mheshimiwa Dr. Jodevi, au sio? 27 tunaendelea kuwakusanya wadau wenye tunaelekea tu hiyo day tu hapo na so mbali. Unaitwa nani?
Naitwa Rachel.
Rachel, tarehe 27 tunajua ni nini? Kumbukizi ya miaka 12
Miaka ya Uamsho Injili NYU.
NYU Radio. Kwa upande wako tumejiandaje?
Nimejiandaa vizuri sana na siwezi kukosa.
Kipindi gani tunasikiliza sana?
Kipindi ninachosikiliza sana ni kipindi cha Uamsho Injili ya Kinabii. Mara nyingi
Uamsho. Okay, karibu sana 27. Mama habari? Safi, tunaongea na nani hapa?
Naongea na Sia Elikana.
Tumejipangaje kwa tarehe 27?
Tumejipanga vizuri kwa ajili ya kupongeza redio yetu inafanya vizuri kwa miaka 12 sasa.
Okay, kipindi ambacho tunasikiliza sana sana kwenye radio
Ni kile kipindi nafurahia sana na kile kipindi cha Chemsha Bongo.
Amsha Bongo. First of all, hatimaye nimepata mdau jamani. Amsha Bongo. Karibu sana tarehe 27. Yeah, tarehe 27 tunaendelea kukusanyana. Sasa pale ungepigwa shoti pale nyuma ya guzo pale ingekuwaje?
Isingewezekana.
Eh?
Isingewezekana.
Unajificha nyuma ya guzo, umeme siku hizi una tatizo la ku.
Hamna shida.
Tarehe 27 tumejipanga vipi?
Nimejipanga vizuri. Nimejipanga vizuri kwa sababu redio imekuwa ni mtumwa mwaminifu.
Yeah.
Imetusaidia, imetufungua pia. Redio hiyo imetumika pia, yani baba, yani unavyokuwa redioni kwenye kipindi, labda unapiga simu, inatokea baba anakusapoti.
Yeah.
Kwa hiyo ni redio imekuwa ni mtumwa mwaminifu sana kwetu.
Una kipindi gani unakisikiliza kwanza?
Napenda kusikiliza Nipe Gwara, napenda kusikiliza Jifunze Neno kipindi kile cha asubuhi, napenda kusikiliza kipindi kile cha kina Mtata.
Okay. Sawa, tarehe 27 kwa netu usikiliza unamwambia nini?
Namwambia asikose, ahudhurie, maana sio siku ya kukosa kiukweli, maana tutakuwa naye baba. Na siku hiyo pia ni siku ambayo yani kutakuwa na KK zitakuwa na hisi zitaongezeka zitakuwa 4.
Wow.
Maana itakuwa kula, kunywa, kufurahi, kucheza na kutunisha mfuko wa redio.
Sawa, kwa sababu tunaelekea tarehe 27, siti yako iko hapa tu hivi. Twenzetu, au sio?
Ndio.
Huyu anaitwa nani?
Naitwa Tyson Philip.
Bwana Tyson, tarehe 27 kumbukiza miaka 12 ya NYU Radio.
Ndio.
Hii kwako imekaaje?
Imekaa salama, namshukuru Mungu vile vile. Ni muda mrefu nilikuwa sijafika Ngurumo ya Upako, lakini mpaka sasa hivi nashukuru Mungu na mheshimiwa, na nilikuwa nikimfuatilia kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Sasa nafurahi sana uwepo wake wa pale Ngurumo ya Upako.
Okay, kwa hiyo tumejiandaa fresh.
Kabisa, namshukuru Mungu.
Obby Alpha yuko pale, ngoma gani unatamani kuisikia?
Kuna ngoma moja hivi sikumbuki, lakini namfahamu.
Nani mshukuru Mungu.
Na lele lilivyo.
Hiyo noma sana.
Ya, naijua ni nzuri, nyimbo nzuri sana.
Bwana tuanze tu, karibu ndani. Hebu imba tukusikie na kupiga biti boom boom cha. Boom cha. Boom
Baba, baba, baba nakupenda. Baba, baba unaniwezesha.
boom boom.
Baba, baba nikikuangalia nazidi kuupata wangu uwezo, nazidi kukuona wewe ni baba yangu, baba nabii, wewe baba yetu, wewe ni wa kwetu hakika.
Boom boom. Oya, umetisha mwanangu. Sikia. Hizi hapa, hizi hapa, hizi hapa, hizi hapa.
Asante.
Uhakika. Tarehe 27 tufahamu kwamba ni kumbukizi ya miaka 12 ya NYU FM Radio, lakini pia pale bwana kutakuwa na burudani mbalimbali, waimbaji na vitu kama hivyo, bila kusahau mtu mzima Obby Alpha mzee wa bora kushukuru atakuwepo pale. MC Pilipili wa Shawasha pia atakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha mchongo unafanya watu mbavu pia zinakaa kwenye mahala pake, lakini pia kuna kei nyingi sana, kula, kunywa, kucheza, kufurahi na zingine ambazo unazifahamu wewe. Wote tuko nao kwenye tarehe 27 kama vile ambavyo tumeweza kuwasikia, na hii ni maandalizi ya kuelekea tarehe 27, na ndio maana tuko njiani tukielekea hivyo. Anaitwa Yesterday nyuma ya kamera Festival, ni mwalimu wa darasa, lakini haijaisha mpaka iishe, ndio tutasema imeisha kabisa. Hii ni njema sana jamani. Ni tarehe ngapi? Ni tarehe ngapi? Kanayo hiyo 99.3 NYU FM Radio. Tuendelee kuisikiliza, ishikilie mkono wa kulia nyeupe.